Mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa tena na mzee Kilinge, nimekuja kupiga naye story mbili tatu hapa ili tuweze kupata yale yaliyopo hapa. Kikubwa tunakiongelea leo ni kuhusu Chama. Habari ya kwako mzee Kilinge?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Kheri kabisa.
Safi za siku tatu.
Naona nimekukuta hapa kwenye upepo wako na unaupenda sana upepo wa hapa.
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kufika siku nyingine tena leo siku ya Jumatatu. Unaona bana, tumerudi mihangaikoni na tukirudi mihangaikoni, tukifika nyumbani tukiangalia familia tulio kama tumeiacha, lazima uhakikishe familia yako, je, umeiachaje na umeikutaje? Ukishomaliza mambo yote ndo unakuja sasa ofisi nyingine tena ya Yanga. Sisi tunatoka ofisini tulikoajiliwa tunakuja sehemu ambayo yenye kujitolea.
Leo naona una furaha sana mzee Kilinge, afu umenawiri. Au ndo hii sakata la Chama unavyosikia kaisha maliza huko? Hebu ni kweli?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kunawili, mimi nishonawili muda mrefu, Yanga imeninawilisha muda mrefu, na ndio maana wewe kuna picha zangu za mwanzo kabisa sina ndevu ndefu namna hii. Umeelewa? Sina ndevu ndefu namna hii kwa sababu sasa hivi nimeamua kufuga uchebe, kwa sababu hizi, yani kila goli moja naenda kufunga Chama, basi hizi ndevu zinazidi kwenda chini.
Unasemaje tena hapo?
Kila goli moja naenda kufunga Chama, hizi ndevu zinazidi kurefuka tu. Sawa. Sasa tukirudi katika upande wa Chama, umeniuliza swali lako. Nafurahi kwa ajili ya Chama yani kusajiliwa na Yanga, si ndio? Ndio swali lako la msingi.
Ndio.
Mimi lazima nifurahi kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambayo hakuna asiyotaka kuwa naye. Sio Yanga, sio Simba, sio Azam. Hizo timu zingine sizitaji kwa sababu hawana uwezo wa kumiliki. Sawa eh? Yaani hakuna mtu asiyotaka kuwa naye. Ukiniuliza ni furaha, mimi nina furaha kwa sababu kwanza sio mchezaji wa Simba Chama.
Kivipi? Wakati hapa umesikia kabisa msemaji wa Simba Sports Club anaitwa Ahmed Ali amesema Chama kwa kumaliza mkataba kisha maliza, ila wao wameshawaambia mashabiki wao watulie, wakitaka kumalizana na Chama, yani abaki ni kwa maslahi mapana ya Simba.
Ndio. Ndio. Sawa.
Aidha wakimwachia aondoke kwa kuwa kamaliza mkataba, vile vile ni kwa maslahi mapana ya Simba. Hili neno unalionaje?
Kwanza nataka nikuulize ndugu mwandishi, sawa? Au nataka nikupe hadithi moja. Wewe si una mke?
Ndio, na mke.
Unaye mke?
Ndio.
Okay. Wewe dini gani?
Mimi Muislamu
Muislamu eh? Ukimwacha mkeo kuna eda sana kae, si ndio?
na kaida. Ndio.
Akimaliza
Anakuwa huru.
anakuwa anaoa mtu yoyote yule, si ndio?
Huru. Mwingine.
Maana yake anaoa mtu yoyote, si ndio?
Ndio.
Maana yake ninakuuliza maswali ya msingi. Anaoa mtu yoyote, thibitisha kwanza, si ndio?
Ndio hivyo. Ehe.
Okay. Je, wewe atakuwa kwako?
Hata kuwa kwangu tayari kisha tumikia ile adhabu ambayo nimempa labda kama eda imemalizika, kwa hiyo anakuwa yuko huru.
Yuko ule eh? Sasa Ahmed Ally akisema kwanza, yani ndio maana nasema kuna madunduka na udundukaji. Sasa hivi Simba wamepitiliza, wako kwenye udundukaji. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu kwanza kathibitisha Chama kamaliza mkataba, ina maana sio mchezaji wao. Umeelewa eh? Ni mchezaji ambao yuko free kabisa na kokota anaenda, na hata kama akisema sitaki Simba, ya hata wampe matilioni ya pesa, akisema sitaki Simba hawezi kumkaba kwamba lazima ucheze. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu gani? Hauna uhusiano naye, kashamaliza mkataba wenu, kashatumikia, kashamaliza. Sawa, hilo kalithibitisha. Sasa kama kalithibitisha, asiseme kwa maslahi ya Simba. Tukiona tutue naye tutakuwa naye, tukiona tuachane naye tunaachana naye. Sasa sio tukiona tuachane naye, Chama kashakumalizia wewe, kashakuacha. Umeelewa vizuri? Yaani usiseme hivyo, sema ndo yani aseme jameni, tunaanza tena kutongoza. Unaona bana, kama tutukubali sijui, kama hatukubali basi. Umeelewa? Usiseme kwa maslahi ya Simba tukiona tuwe naye tutakuwa naye. Sasa kama hakutaki, mwanamke ulikuwa naye, yeye kashamaliza, eda imeisha, kashampata mume mwingine, wewe ndo hakutaki. Kashagoma tu, wewe hakutaki tu. Hata mweke vikao wewe hakutaki tu, unafanyaje?
Na ikapitiliza, kuna mashabiki baadhi wanasema kwamba ana utovu wa nidhamu, au mkikutana nyinyi na majirani, yani Chama haonyeshi kucheza kama inakuwa dabi vile. Yani dabi zote wanahesabia kwamba, yani kuna baadhi ya mashabiki wanasema bora aende. Kuna baadhi ya mashabiki wamesema Chama bado ni muhimu pale Simba, hatutashangaa kama ataondoka kweli.
Ndio. Ndio.
Hili nalo unalionaje? Maana wamegawanyika.
Unajua kuna kitu kimoja. Ukiona kila siku paka wanalia kwako kuna nini?
Chakula
Kuna chakula eh? Ukiona kila siku paka, yani jua likizama wanakuja kwako. Jua likizama wanakuja kwako. Umeelewa vizuri? Wanalia tu. Yani wewe ukila tu tayari wao ukiona kwa jirani akulii paka, jua chakula hakuna, si ndio?
hakuna.
Maana yake kule sasa hivi kuna yani lazima watoke wachezaji kwa sababu kuna njaa. Yani Mo sio kuingia pale ndo kwamba kuna miela. Watu wanashindwa kutofautisha hiko kitu. Yani ule nani yule Kanjibai sio kuingia pale kwamba ndo kuna miela, hapana. Sawa. Yule kaja kurekebisha mambo mengine tofauti alicholetewa pale na kutoa hela hiyo tofauti na watu wanavyofikiri. Arekebisha alimobomoa bomoa mule ndo alicholetewa pale. Umeelewa vizuri? Yani alichokibomoa mwanzo ndo akirekebisha alafu aondoke. Umeelewa vizuri? Yaani ile katiba ndo alicholetewa pale. Yule hajaletewa atoe pesa. Watu wanashindwa kuelewa ujue. Sisi tunawapa hizi za ndani kilichokuwepo. Wasimsikilize Joli Huruma wala Shaffih Dauda wala kina Dokumwembe wala kina Jemedari Saidi, unaelewa vizuri eh? Wala wana nani. Sisi tunawaambia alichotoletewa pale.
Sasa mzee Kilinge, wewe ngoja kwanza nikwambie.
Umeelewa vizuri? Nisikilize.
Wewe unasema kwamba unajua huu ujuzi wako ukoje ukoje?
Nisikilize. Wewe umeniuliza swali. Ehe.
Kwanza hebu tufafanulie mpaka wewe unasema unajua rais kurudi pale karudi kwa nguvu nyingine ambaye ndio anataka kusajili na atarudi kwamba atatuliza fujo zote ambazo zilizo pale.
Mimi
Wewe unasema unajua alichorudia pale.
nani?
Kwa nini unasema unajua?
Mimi ninajua kwa sababu nina watu Simba. Mimi nione hivi kwa ajili ninaitwa Mzee wa Kilinge. Alafu nione hivi kwa ajili wewe umenikuta sehemu au unanikuta unanipata pata tu kirahisi. Umeelewa vizuri eh? Lakini mimi Simba nina wadau wakubwa mno. Sina sio yani sio Simba yani kwenye matawi na Simba ile ile kwenye kamati zao zile zile za usajili na utendaji wenyewe. Mimi nina watu. Nina watu, yani nikikwambia nina watu sitoe kitu fake.
Sasa mzee Kilinge,
Nilisemaga, ngoja nilisema Mo timu kaisusa. Unakumbuka? Nilisemaga hiyo kitu. Timu Mo kaiacha. Umeelewa vizuri, mshahara hajalipwa. Nilisemaga iko kitu. Watu wakakaidi. Mwenyewe akasema nifanyeje sasa hivi? Nimerudi baada ya kuiacha timu. Akakiri ile. Sasa hili lingine nawapa confidential hili. Mo hajarudi pale kuja kama yeye kuja Simba iende mbali. Amekuja kurekebisha mambo yake aliyotoa ya madudu. Sijui unanielewa vizuri. Stopisha wewe. Unaona bana? Kwa maana hiyo sasa kitu ambacho ninachokuambia kitu kimoja tu. Ninachokueleza, nataka ukijue kile ambacho ninachokuambia. Mo karudi pale. Karudi Mo kwa sababu ya nini? Karudi kuja kuirekebisha Simba na kuja kuitengeneza Simba katika katiba yao. Yaani karudi yule kuja kuirekebisha Simba na kuitengeneza Simba kwenye katiba yao. Umeelewa vizuri? Kaja kuitengeneza kwenye katiba yao walioharibu. Haja tu vipengele vyake alivyokaweka vile. Sijui unaelewa vizuri, hajaja kusajili pale. Je, yule Aziz Ki kamshindwa. Sijui unaelewa vizuri.
sasa mzee Kilinge, subiri nikustopishe kidogo.
Huyo Chama kamshindwa. Twende.
Ukisema amemshindwa, sasa si msimu uliopita. Kwa hiyo unaongelea msimu huu. Msimu uliopita wampa tuhuma Mo, sasa hivi karudi na nguvu nyingine tofauti.
Msimu gani? Msimu gani?
Za kushindwa Aziz Ki yale yalishapita. Na zama zile zilishapita, watu walishasahau.
Ehe.
Wewe ukianza kusema kashindwa, sio kwa muda huu.
Ngamuna gani?
Muda huu uliopo sasa hivi ndo kaingia na nguvu zote zile.
Wale nisikilize.
Na sasa hivi anaenda Zambia, kuna mchezaji anamleta mzuri, anaenda
Hakuna mchezaji kutoka Zambia wewe mzuri bwana, anayekuwepo mzuri wewe. Mimi nisikilize vizuri. Sasa hivi Yanga na Simba kama wanataka wachezaji Afrika Magharibi. Umeelewa vizuri? Yaani kutoka hapa Kongo kwenda huko. Sijui unaelewa vizuri. Yaani ndio ninakwambia. Kwani unaona katoka wapi? Si Zambia? Huyu Kobla katoka wapi? Sio Zambia. Umeelewa? Wasiangalie Chama miaka hiyo. Miaka hiyo kwa sababu mpira wao walitushinda. Wao Zambia walikuwepo juu kisoka. Na kwao kulikuwepo juu kisoka tofauti na Tanzania. Sijui unaelewa vizuri. Sasa wewe aende akachukue wapi, akachukue wapi? Mo lazima alenge kwa sababu pale hajaja kumwaga pesa sasa hivi kaja kwa misingi moja kwa moja kuitengeneza katiba ya Simba, sio kuja kusajili wachezaji kwamba wanao wanavyofikiri wachezaji wakubwa wakubwa. Sasa hii Chama hela aliyopewa ni ndefu. Simba hawawezi.
leta habari. Maana hapo sasa
Chama hela aliyopewa ni ndefu na Young Africa Sports Club, matajiri wa Tanzania hapa sasa hivi. Sisi hapa, umeelewa? Finalist. Sisi hela aliyopewa Chama, hata wewe ukiwekewa hapa mpaka Mbeya unaenda unakunjua mpaka Mbeya, afu unakata tena zinakuja tena mpaka Kongo. Umeelewa vizuri? Hela mlima aliyowekewa. Kaenda kuambiwa Mo, hela hizi hapa kaekea Chama, kasema hiyo hela ndefu mimi siwezi.
Ndio akakuja kumbembeleza Chama, yani akubali hela ndogo kwa sababu tu ya kumtongoza kusema wewe umechezea Simba muda mrefu, ukienda pale upate namba.
Hapo kwanza sijakuelewa. Rudia tena, umesemaje hapo Chama ame?
Nakwambiaje? Chama kawekewa hela ndefu na Yanga Sports Club. Mimi ndo nakwambia hizo zilizo ndani nakupa hizo.
Sasa hapo ni kukomoa au kukomoana?
Umeelewa vizuri? So mpira si pesa. Muhindi tangulia na mwaga pesa, mpira pesa. Mpira tafasiri yake ni hela. Mpira tafasiri yake toa pesa. Yaani mpira kazi yake kutoa hela tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hauna muda wa kupumzika. Ukipumzika umekuacha. Umeelewa vizuri? Yule katoa hela ndefu. Simba wanatumia mlango wa kumlagai Chama. Kama alivyokalagai mwanzo, anatoka klabu Afrikane, wakaenda kule kumpa dola elfu ngapi sijui baba yake. Baba yake akataka kumtolea lazi Chama, akamwambia kusema kwamba bwana wewe nenda kachezee Simba, ndo akaja pale kuchezea Simba. Hii mara ya pili alivyokuwa na goma goma hiyo. Umeelewa vizuri? Walitumia mlango wa nyuma. Sasa hivi Chama kafanyaje? Kagima. Baba, mimi nimekuheshimu mwanzo, tulia mzee. Mimi niangalie maisha sasa hivi. Niangalie changamoto nyingine. Nataka kwenda klabu yenye vikombe na sitaki kucheza shirikisho. Siwezi kucheza shirikisho, mimi mchezaji mkubwa, professional kabisa, nachezaje shirikisho? Shirikisho cost yupo na mimi yani na mimi nikacheze huko. Mimi nataka nicheze na Aziz Ki, nataka nicheze na Pacome, nataka nicheze na Prince Dube, nataka nicheze na Yao Yao na mimi mwenyewe. Umeelewa vizuri ngoma hiyo? Sasa akamwambia mimi niachie mimi ili goma, sasa hivi nilimalize. Walimuita, ndio maana kwenye tamasha mbona hajaonekana. Walimuita akakaa naye vikao vitatu. Sasa hivi mpaka jana na leo Jumatatu amekaa naye. Akamwambia mimi sielewi, kama mna dabo mzigo, dabo ni mzigo. Kama mna dabo mshahara, dabo mshahara. Kama mna dabo senfi, dabo na hela nusu nusu tisaki, kwa sababu namjua ni chupli chupli. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa mimi ukiniambia kuhusu swala la Mo, karudi pale kama nakuja kuitengeneza Simba eti iwe na wachezaji wakubwa. Sio anakuja kuitengeneza Simba. Yule anakuja kutengeneza katiba. Mtu asiyojua sasa. Na hao waandishi wao wa habari wamewanunua ionekane Chama wamponde, aonekane hana maana akienda Yanga. Umeelewa vizuri? Wamewanunua, wamewapa hela. Hiki kipengele kwanza sio kwamba nitasahau. Wamewanunua yani waandishi wa habari wamponde Chama, Yanga ataenda kucheza namba ngapi? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza nasahau Pacome, waende wamwangalie Pacome alivyokuwa anacheza ASEC Mimosas. Ilikuwa anacheza namba ngapi? Ilikuwa anacheza namba 10 yule. Pacome alikuwa anacheza namba 6, namba 8 kacheza. Pacome kushoto katokea. Umeelewa vizuri? Sasa mchezaji sio kwamba yete ukileta huyu ndio namba 10. Hawafanyi hivyo. Umeelewa? Mudasiri yule pale leo yule pale. Namba yake Mudasiri ambayo tunajua ya mwanzo kabisa namba 6 kacheza yule Mudasiri. Muda huyo namba 6. Sasa hivi anacheza namba ngapi? Sio namba 8. Umeelewa vizuri? Sasa mpira huko hivyo, mpira yani usiseme eti fulani na fulani hawachezi pamoja. Ndio masuala hayo ya fei hayo. Na nani? Na Aziz Ki hawachezi pamoja. Mbona alikuwa anacheza pale na Nabi? Anawaweka. Hawachezi pamoja wale, akawaweka. Hawachezi pamoja kwani amekuwa na vidonda guuni? Ule ndo mpira. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Gamondi sio muumini kutumia winga za kukimbia tu twende tu twende mbele twende mbele. Mimi nataka niwaambie hawa. Yaani mpaka leo Gamondi hawajamuelewa hawa wachambuzi hawa. Akili sijui hawana. Kwa sababu wao wanalazimisha jambo kusema Gamondi wanavyotaka wao wachambuzi ndio kwamba Gamondi ndio yuko hivyo. Barcelona waiangalia ilikuwa na winga natural winga. Tunaenda ile ile unayoiona nani Mamelodi tuliocheza nayo, mfumo wake ilikuwa vipi? Ilikuwa wao wa winga kukimbizana. Tunaenda tena Man City. Winga zao Man City wana winga natural, lakini sio winga natural zile za kukimbia tu. Yaani winga kama midfield. Huyu ambao wanasema wao Max Nzengeli winga yule. Umeelewa? Lakini ni winga ambao namba 10 anaweza kacheza, namba 7 anaweza kacheza, namba 8 anaweza kacheza. Ndio mpira wa kisasa ulivyo. Sasa hawa wewe hawa wamepewa hela baba. Dube tunaye, Chama tunaye, Pacome tunaye, Aziz Ki tunaye, na bado vyuma vingine vinakuja. Yani mwaka huu mpaka muliemee, yani so he, yani muliemee. Na yani sisi wachambuzi tumsikilizeni. Watasajili wachezaji wa matakwa ya Yanga na benchi la ufundi. Nyi wehu wachambuzi mchwala mchwala kina Jemedari Saidi, nyi tulieni tu. Unaelewa bwana? Yani nyi tulieni tu, kina Nasiri Alfani nyie. Tulieni nyie, hamuna hata kocha wala kitu gani, hamuna uwezo wa kunichambua Gamondi nyinyi. Hata mmoja hapo kunichambua Gamondi hakuna. Wote wote wapuuzi wapuuzi watupu. Tulieni, sisi tunataka raha tu msimu ujao.
Ndugu watazamaji wa Rama White TV, huyu ndo mzee Kilinge, ana madini kikubwa kusubscribe ili uweze kuendelea kupata madini kutoka kwake. Asanteni sana.